Hapa hata kwa siku 14, nasikia hata siku moja imewashinda na wameondoka. Sasa kwa sababu walikuwa wametuzuia na lengo letu ilikuwa kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi, sasa tunaelekea Mlandizi. Lazima twende Mlandizi, na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kwamba sasa tunaelekea Mlandizi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa. Askofu Mwamakula amejidhihirisha katika kipindi hiki kigumu katika historia ya nchi yetu kwamba ni kiongozi wa kiroho kweli kweli, kiongozi ambaye yuko tayari kusimamia ukweli wa imani yake, yuko tayari kusimamia katika haki ya imani yake. Na leo katika wakati tumezuiliwa hapa na watu wenye silaha, watu waliovalia mavazi ya vitisho, Askofu Mwamakula amekuja mrahisi kama mwanakondoo vile, lakini amekuja kushiriki na sisi hapa katika tangu tulipokuwa hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Askofu kwa baraka zako.
Nashukuru sana.
Wewe nimesema na naomba niweke record. Sasa Askofu Mwamakula ni Desmond Tutu wa kwetu. Tunahitaji viongozi wa kiroho ambao hawana hofu ya hizi mamlaka za kutisha tisha hizi za wa aina hii. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tumekaa hapa tangu saa 5 asubuhi. Kuna watu wanafikiria kwamba tumepotezewa muda. Hatujapotezewa muda. Unapopigania haki, unapopigania ukweli, lazima uwe tayari kupigania masuala ya msingi. Kama huruhusiwi kuonana na wanachama wako kwenye kikao cha ndani, unaambiwa uombe report, uombe kibali cha mapolisi. Sasa kama hiyo huwezi ukaisimamia, utasimamia kitu gani? Kama huwezi ukakubali kusimama kwenye principle tu wanachama wangu, utasimamia kitu gani? Kwa hiyo tuna haki ya kwenda tunakotaka, mradi hatuvunji sheria, tusije tukanegotiate kwenye masuala ya principle. Kwa nawashukuruni sana, tunaelekea Mlandizi na nimemwambia Mheshimiwa Kinabo awaandae viongozi wetu, wanachama wetu, tutaenda kuzungumza nao, alafu tutaendelea na shughuli zetu za kesho, manake kesho ni siku nyingine na tuna programu ya kesho. Kwa nawashukuruni sana wote ambao mmekuwa na sisi tangu mchana, nawashukuruni sana. Mtizi twendeni, ambao hamwezi nawatakieni usiku mwema. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, una neno? Kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi. Sasa tunaelekea Mlandizi, lazima twende Mlandizi, na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa.